Ya Mohamed Dewji kwa yale ambayo aliyozungumza hapo, kuna swali ambalo limezua mtafaruku mtandaoni kwamba yeye amfahamu Mayele na wala mechi za Yanga hazitazami, lakini amesema kwamba kama ikiwezekana likiletwa fungu anaweza kumsajili Mayele. We kama mdau wa Simba, hilo mlipokea vipi?
Kitu ambacho nachotaka kukuambia sijui ni nini. Umeniona mimi? Mimi ni shabiki wa Simba, sio? Yanga acheze mechi yoyote kwa Mkapa, siwezi kukata tiketi yangu na kwenda.
Kwa nini?
Umenielewa eh?
Wewe ni mwanamichezo pia.
Umenielewa? Siwezi kwenda. Ni moyo wangu uko hivyo. Lakini kwangu kwenye TV ndaangalia au bandani naweza nikaenda. Lakini kukata tiketi kuingia pale siwezi kwenda.
Lakini kwa lugha nyepesi kwamba huwezi kutoa hela yako.
Kwenda kuiangalia Yanga. Unaelewa? Na hii huwezi ukamkatalia Mo kwamba yeye haifuatilii, ila anaiona kwenye mitandao. Ni kweli kabisa. Huwezi kumkatalia. Na kitu cha kusema kwamba Mayele kama management yake itamruhusu wakifungua maongezi kwamba aje acheze Simba, Mayele sio mchezaji mbaya. Mayele ni mchezaji mzuri. Unaelewa, anaongoza sasa hivi kufunga kwenye ligi yetu. Ni mchezaji ambaye kachangamka. Unaelewa? Mayele mimi namfananisha, hana utofauti na Kagere yule wa moto. Unaelewa? Tena sifikiri kama anaweza kavunja hizo rekodi za Mayele kwa sababu Mayele alipiga ile back to back kama mara mbili si mara tatu. Sijui kama ataziweza zile.
Nani sasa, Mayele au Kagere?
Mayele nani Mayele sijui kama ataweza kuvunja rekodi ya Kagere.
Ya Kagere.
Ya Kagere ambaye back to back zile anachukua kiatu mara tatu mara mbili.
Back to back.
Sijui kama ataziweza. Lakini mchezaji mzuri, kila mtu anatamani kuwa naye, kila timu Tanzania inatamani kuwa na mtu kama Mayele. One mistake one goal. Unaelewa? Ni mchezaji yani nyota yake imemvaa Tanzania. Sasa sijui kama anaweza, kwa sababu inatokea anaweza akacheza vizuri Yanga, akaja Simba akacheza vibaya. Nikupe tu mfano mmoja. Ngasa yule wa moto sana. Unaelewa, Simba tulimchukua. Lakini mwisho wa siku Ngasa hakuna kitu.
Kagalasa.
Unaelewa eh? Kwa hiyo hii ni nyota ya mtu kuwa sehemu fulani na akafanya vizuri na kuwa sehemu fulani asifanye vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na kama yeye tajiri kasema hivyo, mimi ni nani nibishe? Mimi sina cha kubisha, ni mchezaji mzuri, tunamkaribisha. Kama kuna uwezekano wa kuja Simba Mayele aje, unaelewa, tuje tumuone. Atafunga vile vile, atatetema, unaelewa? Ehe, tunataka tumuone hivyo. Kazungumza vitu vingi tajiri, nimemsikia akisema kwamba Afrika tukimhitaji mchezaji yote tunampata. Nimwambie tu hizi kauli za kusema kwamba tukimhitaji mchezaji yote tunampata, sisi wana Simba bado hatuziamini. Tumewakosa wachezaji watatu kwenye dirisha kubwa lililopita. Tumemkosa nani anaitwa yule mnani Mgana mnani ambaye alichukuliwa na FC Berkane, Adebayo.
Adebayo.
Tumemkosa Adebayo. Unajua watu hawajui, tumemkosa Aziz Ki. Unaelewa eh? Tumemkosa Manzuki. Unaelewa? Tumemkosa mchezaji wetu wenyewe ambaye alikuwa hapa, tulimtoa akaenda tukamuuza Jose Luis Miquissone. Wachezaji wanne ambao wote wenye tija tumewakosa. Unaelewa? Kwa hiyo kutuambia kwamba mchezaji wote tunamtaka, labda hawa wanaowasema wanaomwangusha awatoe, alafu baada ya hapo atuambie hiyo kauli. Tutamuelewa kwamba mchezaji yote tunamtaka tutampata.
Kinyume na hivyo
Kinyume na hapo naona bado tunaenda mwendo wa angalau mwendo wa kusuasua. Lakini mi yote kwa yote niseme kwamba ili Simba iweze kuimarika lazima tuwe tuna viongozi wenye future ya mbele. Na kama tunakuwa tuna viongozi ambao wao wanatetea kikundi chao na matumbo yao binafsi, hii Simba itadumaa. Tunaziona timu ambazo zinazoinuka zinasonga mbele. Kuna shida sana kwetu Tanzania. Tanzania kwetu si kuna shida ya uwekezaji wa soka. Kwa sababu nikiangalia hata Yanga inaenda, lakini sio Yanga ile.
Inasuasua
Nimeona Azam imekuja na uwekezaji mzuri, lakini naona sio Azam ile. Yaani unajua unavyotaka kupandisha klabu kwenye nyanja kubwa, tia mzigo. Yaani pesa ndo kila kitu kwenye mpira. Sawa eh? Tunaona sasa hivi hawa Sudani, hawa Al Hilal ilikuwa timu ya kawaida. Angalia sasa hivi uwekezaji wanaofanya, angalia wenzetu wanazidi kwenda juu baada ya kuingia bosi mpya.
baada ya kuingia bosi mpya.
Kwa hiyo tunaona na hii sisi Tanzania iko mpaka kwenye timu yetu ya taifa. Unaelewa? Timu ya taifa haimprove. Unaelewa? Inashtuka, ina drop. Inashtuka, ina drop. Hatuendi moja kwa moja. Unaelewa? Kwa hiyo muunganiko wetu wa mpira wetu sisi Tanzania bado sio mzuri. Unaelewa? Government nikizungumzia serikali, Itengeneze mipaka mizuri kwa timu zetu za Tanzania, fursa zitokee vizuri, mwekezaji anapokuja kuchukua hizi timu na kuwekeza, kuhitaji kuinua, kusio kuna migagasiko mingi, yani kusio kuna mambo mengi sana, yawe mambo ya kifootball ili mtu aweze kwenda vizuri. Lakini sisi utakuta tumetoka out kabisa na football, tumeenda mpaka hivi mpaka hivi, mpaka mtu anashindwa sasa, nachukua timu na nachukua kijiji chote, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri ni kitakuwa kitu kizuri zaidi. Sisi Tanzania tumetoka kwenye kacha yetu ya mpira wetu ambao tunaweza tukaenda mbali, ambapo kuna vipaji. Hata wewe na mimi leo tukiuliza tumecheza mpira huku shule za msingi, sio? Ambao zamani ilikuwa shule ya msingi, kiwanja cha mpira, kiwanja cha basketi, kurusha tufe, lakini sasa hivi shule ngapi umeziona zina viwanja vya mpira? Mimi hapa naishi hapa. Unaelewa? Hapa kuna uwanja wa shule ambao uwanja wa shule watoto wale wa shule wenyewe hawautumii, wanautumia mababa kabisa. Hiki kijiji chote unachokiona hapa kuna uwanja mmoja ambao ni wa shule, na uwanja wenyewe yani kama kieneo cha kujenga mtu. Unaelewa? Ni wa kawaida. Kwa hiyo unaona michezo tumeipenda, lakini hatujaitengenezea miundombinu bora.
Huyu ni Nyamisimba, si tuseme Nyamisimba, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana, karibuni sana.
Shukrani. Tulikuwa tunazungumza na Nyamisimba baada ya Simba hii leo kuingia dimbani kucheza na Raja Casablanca kule nchini Morocco katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao wa kwenda kufunga lile duru la hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi niseme asante, shukrani.
Timu inaharibiwa na nani? Timu inaharibiwa na huyu mwenyekiti wa kuteuliwa.
Mangungu.
Try again.
Try again.
Huyu wa Mangungu wa kuchaguliwa. Wa kuteuliwa ni Try again.
Try again.
Huyu anaiharibu timu. Kuna vitu mwekezaji anaongea nje na watu wengine, marafiki zake, watu wengine. Unajua Mo ana marafiki. Afu Mo anaongea. Unaelewa? Kwamba nafanya hiki, nafanya hiki, lakini mbona sipati ushirikiano? Nafanya hiki, nafanya hiki, sipati ushirikiano. Kama unaisikia interview yangu ya siku ile mimi nilizungumza. Unaelewa? Na nilienda kuzungumza hata kwa watu ambao baadhi ya wana Simba wengine wazee kabisa, niliwaambia mbona kuna hiki na hiki huyu mtu anaongea. Na wale watu wakanihakikishia, wakaniambia huyu mtu anaenda kuteua bodi yake na mwenyekiti, huyu mtu atamtoa. Unaelewa? Sikiliza sasa, huyu mtu atamtoa. Lakini end of the day inakuja kwamba karudishwa kwenye nafasi yake ile ile. Alafu tena anakuja anakaa tena anafanya interview, anasema kuna watu wanamfanyia vitu ambavyo tofauti, wanamwangusha. Unaona? Sasa unajua unakaa unachoka eh? Unaona Sasa mwekezaji wetu mbona anatuletea kama picha la Kihindi?
Mbona kama picha hivi? Picha ambalo haliishi.
Haliishi. Unaona? Na siku zote akikaa analalamika hana maslahi. Lakini sisi kama wanachama ukiniuliza leo mimi ninachojua mpaka sasa hivi anatuletea mahesabu gani yaliyonyoka mpaka tukajua yeye.